Warda. Eh? Warda, unatoka wapi saa hizi?
Ah, baba, nilienda hapo kwa rafiki yangu mara moja.
Ulienda kwa rafiki yako? Hivi wewe unaniona mimi mtoto mdogo sana? Eh? Wakati wewe toka jana usiku hujalala humu ndani. Wewe ulikuwa wapi?
Hamna baba, mimi nimeamka asubuhi mapema nikampelekea kitu hapo rafiki yangu mara moja.
Wewe mimi nimekuja chumbani kwako usiku sikukuona. Alafu sasa hivi unaniambia eti kwamba ulimpelekea rafiki yako kitu. Warda, usinifanye mimi mtoto mdogo sawa wewe? Nitakuumiza. Twende, twende, twende. Mke wangu.
Be mume wangu.
Haya yote unayataka wewe. Leo hii mimi najulikana mimi. Ustazi mkubwa tu watu wananijua. Eh? Mke wangu, leo watoto wananifanyia mimi vitu vya ajabu. Sasa mpaka najutia kwa nini nisingeanza kuzaa mtoto wa kiume. Mimi nakaa na hawa watoto wa kike. Hamna chochote, hamna faida yoyote ninayoipata mimi.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Unakufuru ukiongea hivyo.
Mimi nakufuru? Mke wangu, mimi nakufuru? Wakati wewe unashindwa kuwalea watoto wako vizuri. Eh? Huyu mpumbavu huyu hajalala ndani. Huyu hajalala ndani. Leo hii mimi nimefikia hatua sasa navunja sasa. Navunja adabu, naingia kwenye vyumba vya watoto wa kike kuangalia yupo au hayupo. Huyu kalala, nimemkuta peke yake. Huyu hajalala. Huyu anaenda, nimemfuka asubuhi hapo nimekutana naye. Getini ndo anaingia. Nini sasa hii? Ina maana wewe unashindwa kuwalea watoto wako vizuri kweli, mke wangu?
Hapana mume wangu, huyu kalala ndani. Asubuhi kaamka kaniaga anaenda dukani.
Mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Huyu mtoto kashabadilika huyu. Huyu sasa malaya sasa huyu. Changu doa watu wenzako wanaita chula, huyu chula. Nimemfuma leo ndo anaingia. Nje huyu anaingia. Wewe ulilala ndani wewe? Wakati alilala huyu peke yake. Nini nyinyi mnanifanyia mimi? Hapa nilipofikia heshima yangu inaenda kushuka mke wangu. Wewe ndio mwanamke ambaye unaweza ukawalea hawa watoto wa kike. Sio mimi, sinyonyeshi. Hawa unawalea wewe. Nini sasa?
Sawa mume wangu, taratibu basi.
Aha.
Sasa mbona unaongea kwa nguvu?
Inaniuma. Inaniuma. Nini mimi na hasara hii? Hasara kabisa hii.
Najua mume wangu. Nitakaa niongee naye. Nitakaa naye. Nitazungumza naye alafu nitakupa majibu. Mwenyewe utamuona anabadilika mume wangu.
Vipi ndugu yangu bwana, jana uliniambia utakuwa na Warda. Jambo lako liliishia wapi? Ulifanikisha au ilikuwaje?
Mbona nilikuwa naye? Alikuja usiku sana. Nikaishi naye magetoni, lakini mwisho wa siku akarudi hivi sasa hivi asubuhi kwao. Sasa hapa anawaza sijui kimenuka huko kwao vipi, maana si unamjua yule babake.
Bwana, mimi jana nilienda nyumbani kwao. Nikafika nikamgongea mlango Vumilia akanifungulia. Nikaingia ndani, nimelala nyumbani kwao kwa kina Vumilia chumbani. Yule mzee kaamka asubuhi saa 11 alfajiri anaenda kuswali. Na mimi sasa ndo nikajinyosha nyosha sasa pale nikajinyosha, nikashika uzu, nikaondoka.
Da, sawa mwanangu, wewe kiboko sana mwanangu. Nyumbani kwao. Yaani nyumbani kwa shehe na watoto wa shehe kabisa, umeenda umelala na mtoto wa shehe.
Unajua yule mzee ni mwepesi, eh? Yule mzee mwepesi, yani unajua yule mzee ana anga zake, ukimkuta ni mtata kweli. Yule kweli ni mtata. Ila sasa kuna namna ukimuingilia anakuwa hajui. Sasa alikuwa yeye hajui, maskini ya Mungu. Unajua ukienda pale anakuwa hajui. Ila wakitoka anaweza akajua kwamba hawamo.
Ah, mwanangu utaniua. Sema fresh. Kwa hiyo mipango yako na yeye kuhusu ndoa inakuwaje?
Hapo bwana, kiukweli ni swala la majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu swala la ndoa sio la kukurupuka ndugu yangu. Sisi ni watu ambao inabidi tuangalie kwanza mbele. Sasa hivi kidogo tupo tunatumia kwa ajili ya kutest mitambo. Huwezi tu kaoa tu from nowhere hivi, unaweza kauziwa mbuzi kwenye gunia. Lazima mtu msome tabia, umsome je yaliyomo yamo. Umeona? Ndio liweze kumuoa sasa mfunge ndoa. Taangalia kama endapo akinifurahisha, tabia zake zikawa nzuri, inshallah nitamuoa.
Sema jambo la kwenda nyumbani kwao sio zuri ndugu yangu. Yaani jitahidi kabisa usije ukaenda tena nyumbani kwao. Bora mkutane sehemu nyingine yoyote lakini sio nyumbani kwao.
Yule mzee mwepesi, yule mzee ni mwepesi ndugu yangu, ila saizi na mchakato nataka nifanye ubunifu, nichimbe shimo la chini kwa chini, nakuwa natokezea chumbani kwa kinavumilia. Vup, naingilia tu chini, vup, natokea ili mzee asiweze kugundua kwa haraka, niwe najipigia tu mle pindi nasubiria kuangalia mitambo inakaaje niweze kuoa.
Hivi dada, kwa ndo umeamua unifanyie hivyo? Hivyo mara ngapi hapo unatoka mimi nakufichia siri zako? Iweje wewe umwambie mama hivyo?
Koma. Nimekuchoma saa ngapi? Umemsikia hapa baba amesema nini? Alikuja ndani, akanikuta nimelala peke yangu. Jana kwanza nisahau kufunga mlango, nilijua utawahi mapema. Mwenzako umeenda kumejimaliza, unarudi asubuhi mpaka umekamatwa. Alafu sasa unaletea mdomo, koma. Jimalize mwenyewe.
Ulisahau kufunga mlango au umefanya kusudi tu? Ili mradi tu mwenzako ni sehemu inaonekana mimi sina maana, kumbe haya mambo tunafanya wote maskini.
Usha kuona mimi nakalishwa vikao hapo? Usha kuniona? Mimi malaya kuliko hata wewe ndugu yangu. Lakini usha kuniona nakalishwa vikao? Usha kuniona? Wewe unajifanya mapepo na lukaluka huko. Unajifanya unampenda sana wewe bwana, atakuumbua. Aya, ona kila siku nakalishwa vikao wewe. Mwisho wa siku utakatoa masikio, umesikia? Ndugu yangu ndo kinachofuata.
Alafu naongea na wewe vizuri tu, wewe unanijibu jibu vibaya. Au na wivu na mapenzi yangu wewe?
Kwa mapenzi gani? Hayo nayaona. Wewe. Taratibu.
Basi sawa. Huyo mama wenyewe yupo.
Kamwangalia kwa chumbani kwake.
Hivi kwa nini utakage kuwa sawa na mimi? Kila ninachokuuliza unanijibu tu ovyo ovyo ovyo.
Oya. Kichwa changu kina mambo kibao. Sepa, kafanya mambo yako.
Yaani una majibu ya ajabu wewe.
Msepa. Sepa.
Mwenzako jana nimesema mpaka basi.
Pole sana kipenzi changu. Mimi najua hizo ni changamoto ambazo zinatokea kila siku. Na jana tuligafilika tu kwa sababu tulichelewa sana kulala jana. Ndio maana tukaamka muda umeenda sana. Kwa hiyo siku nyingine tutajitahidi sana. Si unajua jana ilikuwa bahati mbaya.
Ndio hivyo wewe unajitahidi. Si unaona naogea mpaka basi.
Usiwe na wasiwasi kipenzi changu, sawa?